Ripoti za Sema Africa Media kutoka visiwani Zanzibar na ripoti kutoka wilaya ya Mjini maeneo ya Mpendae, ambapo kuna moja ya akademi ya mpira wa kikapu inayolea na kukuza vipaji vya watoto na kujenga taifa imara. Kocha mkuu wa akademi hii anakwenda kutueleza historia ya akademi pamoja na malengo yao kama hapo anavyoanza kuongea.
Jina langu naitwa Coach Beka. Ni kocha wa Mpendae Academy Basketball. Kama unavyowaona hapa watoto. Nafikiri sasa hivi tuko katika maandalizi ya game zetu zitakazokuja za watoto. Kwa hiyo tumeanza kukusanya hapa, tuna watoto aina tofauti tofauti. Tuna watoto wa miaka 12, tuna watoto wa miaka 14, miaka 7 na wengine wa miaka zaidi ya juu. Na lengo la academy yetu kwa hapa Mpendae kwa ajili ya kusapoti hawa watoto katika mazingira magumu. Na tunafanya hivi ili tuweze kuwa connect hawa watoto wote katika jimbo hili la Mpendae waweze kuwa wote wako kwa pamoja, alafu vile vile ili kuwasaidia pia familia, hususan kama familia zao. Tunajua kuna watoto wengine wako katika mazingira magumu. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya hiyo na kuendeleza hii basketball kwa hapa Mpendae pamoja na hapa Zanzibar. Sisi kwa sasa tuna miaka 4 hapa Mpendae, lakini hawa watoto unaowaona hapa ndo kwanza wana miezi 2, wengine wana miezi 3, wengine wameanza leo, kwa sababu unajua tena sehemu ikiwa iko public inakuwa watoto wengi kila wakiona wanapata ushawishi, kwa hiyo wanaendelea kuja, wanaendelea kuja, wengine wanakata, wengine wanakuja, yani hivyo. Kwa hiyo tunafurahi sasa hivi tuna idadi kubwa, na vile vile viongozi wetu pia wanatusaidia kuhusu hii academy. Of course kuna changamoto, lakini tunajitahidi hivyo hivyo, tunachokipata kidogo hicho hicho tunatoa mifukoni kwetu, tunawapa watoto kama unavyowaona, na wanaweza kucheza mchezo huu. Hapa tuna watoto wengine wanatoka Miembeni, wengine wanatoka Kilimani, wengine wanatoka Magomeni. Kwa hiyo sisi tunakusanya, na sisi academy yetu hapa Zanzibar iko free kabisa. Na malengo ya academy yetu, unajua sasa hivi dunia imeharibika sana, na hususan kuhusu masuala ya madawa, hivi vitendo vya ndio sasa hivi tunazungumzia haya masuala ya kunajisi watoto. Umeona? Kwa hiyo sisi malengo yetu ili watoto waweze kutoka huko na ili wasisambae sambae mitaani ovyo, na ndio maana tunajaribu kuwakusanya hapa wote kwa pamoja ili ule muda ambao kama siku hizi za weekend ambao hawaendi skuli, hawaendi madrasa, sisi tuwe tuko nao hapa kwa pamoja ili tuweze kuwafundisha mchezo wa basketball na waweze kurudi nyumbani kwa usalama kabisa bila kupitia hizi changamoto hizi.
Hayo ni kutoka kwa kocha mkuu wa akademi, lakini wachezaji ama watoto wao kama mashuhuda wana yapi ya kusema?
Nina malengo ya kuwa mchezaji bora katika basket. Mimi niliona vijana wengi walionipita na wakaingia katika miji ya madawa, na nikaona mchezaji wa kukimbia, nikaja kujifundisha kwenye basket. Niliona wachezaji wengi katika basket, nikawa najifundishia mimi na nilifundisha babangu pia ili kucheza basket, ili nifikie kilengo katika nilifikia baba yangu au wachezaji wengine. Nimeipenda basket sana, waona wachezaji wa hapa wanavyocheza, na nimefurahi kuona kocha wangu Beka amenifundisha pia ili nikaweza kujua basket.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mjini maeneo ya Mpendae, ni mimi Uzaima Salum wa Sema Africa Media.